Nora. Unatoka wapi na hizo document? Na kwa nini uliniwekea dawa ya usingizi? Hmm?
Ushaiona mtoto bila malezi, ndo nilikuwaga mie. Moyo niliwapa wezi, matapeli waniibie. Sasa ni
Danora. Shh. Nisikilize kwa makini. Najua kila kitu kuhusu wewe. Najua ni spy na najua kuwa unashirikiana na Madam Zebu, na sio kujua tu, nina ushahidi. Nisikilize, nataka nimwambie Kisai kila kitu kuhusiana na wewe, kuwa una mpango wa kumwangamiza yeye, ila una dakika hizi 3 tu za kujitetea ili nisiseme.
Nini maana ya yote haya?
Zile document ulizokuwa unazihitaji hizi hapa. Sasa nataka wewe ndio usirudishe kwa Kisai.
Kivipi?
Nimemwona Kisai hapo juu ananiangalia na najua atakuwa ananisubiri kwa hamu sana. Sasa nisaidie ili na mimi nikusaidie. Tafuta namna yoyote ile ya kumwaminisha kuwa document ulizichukua wewe.
Danora, unajua unanipa mtihani.
Maji umeshavulia nguo, hauna budi kuyaoga. Ulivyokuwa unacheza karata zako hovyo, haukujua mbeleni kitatokea nini, sio? Sasa jitetee. Nakukumbusha, una dakika 3 za kujitetea. Mimi naondoka ndani ya dakika 3. Binafsi tajitetea ndani ya dakika 2 pekee, na usipokuja kunitetea basi nitamwambia Kisai kila kitu. Hivyo nisaidie nikusaidie. Na kama unahisi labda unaweza kutoroka humu ndani, you are wrong. Nimefunga milango yote. Hivyo hili swala aliishi mpaka liishe.
Nora. Unatoka wapi na hizo document? Na kwa nini uliniwekea madawa ya usingizi? Wewe Nora, sina kuuliza wewe au?
Unamaanisha nini Kisai? Mbona sikuelewi?
Unielewi?
Ndiyo sikuelewi. Ni document gani unazungumzia? Maana sikuelewi kabisa.
Emlete hapa hii bahasha.
Na ulikwenda wapi?
Nilienda kununua bunda la rasta nisuke kwa ajili ya harusi yetu. Hata kama ndo haina mambo mengi, lakini walau nipendeze. Kwani kuna nini?
Sasa hizo documents zitakuwa ziko wapi?
Documents gani mbona sikuelewi?
Na kwa nini uliniwekea dawa ya usingizi?
Mimi sikukuwekea dawa ya usingizi. Nilikwenda kununua hizi rasta mara moja kabla pale saluni hapajafungwa.
Samahani jamani, sikujua kama Kakisai upo humu ndani.
Alafu wewe, nilishakukataza mchezo wako kuingia chumbani kwangu bila hodi.
Nilijua uko peke yako.
Peke yangu kivipi? Hujui kama Kisai ni shemeji yako, anaweza kaingia humu ndani muda wowote.
Najua.
Unajua? Sasa kama unajua, kwa nini umeingia humu ndani bila taarifa?
Nisamee Kakisai.
Okay. Toka nje tupishe, tuna mazungumzo.
Sawa, ila wakati niko hapo nje nilikusikia ukiongea kuhusu dawa za usingizi. Kusema ukweli mimi ndo nilikuwekea hizo dawa.
Pumbavu kweli wewe mtoto. Kwa hiyo wewe ndio umeamua kuniwekea mimi dawa ya usingizi?
Hapana. Wakati nakuja kusafisha chumbani kwako nilikukuta umebanwa na pumu na ile dawa yako sikuiona. Ila niamua kukupa dawa ya usingizi ili hiyo hali yako ikate, huku nikiendelea kutafuta msaada.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unanisaidia au ulikuwa unaniua?
Nisamee Kakisai, lakini mimi kwa upeo wangu ni mdogo sana kuelewa baadhi ya mambo.
Okay. Pale ndani kulikuwa kuna dokumenti zangu. Ziko wapi? Mbona sizioni?
Ah, pale kitandani nilikuta bahasha, nikajua ni uchafu na nikahisi hazina kazi, nikaenda kutupa kwenye dustbin.
Eish. Pumbavu kweli! Ah, nenda kailete hiyo bahasha haraka. Fanya haraka! Toka hapa.
Basi baby, usio na jazba bwana.
Okay.
Nilivyokuwa nakwambia tutagawana majengo ya serikali nilikuwa namaanisha. Hasa ngoja nikupige beto, wewe uende hospitali mimi niende jela.
Wewe umetokea wapi?
Nimeua.
Sikiliza, yule hajafa sawa, ila tuondoke, ule ushakuwa msala.
Ah, kudadeki msala.
Hizi hapa.
Yes. Mpuuzi sana wewe mtoto. Sasa ulikwenda kuzitupa kwenye takataka. Unajua thamani yake hizi?
Basi baby, msamehe tu.
Tatizo mtoto naye ni mzembe mzembe sana yani.
Msamehe tu. Nenda ndani na kuja tuzungumze, sawa?
Eti eh? Na sawa.
Safi. Umejitetea vyema.
Danola, mbona sikuelewi? Kama uliondoka na hizo documents, kwa nini umezirudisha?
Hunielewi kwa sababu hizo dokumenti hazikuhusu na huyo unaanza kumpelekea hazimuhusu. Zingekuwa zinawahusu, ungekuwa unajua kwa nini nimeondoka nazo na kwa nini nimezirudisha. Alafu mimi na wewe bado hatujamalizana.
Sawa.
Ah, nisamehe sana baby kwa kukuhisi vibaya.
Nimejisikia vibaya sana.
Ninajua kipenzi, na ndio maana nimetanguliza samahani.
Samahani pekee haitoshi. Kumbuka mimi nakwenda kwa mkeo, hivyo hautakiwi kunitreat vibaya.
Okay, sawa. Unataka nikufanyie kitu gani ili ujisikie vizuri?
Nahitaji kukaa peke yangu, niende sehemu yenye upepo mwingi, ni refresh akili.
Okay, sawa, nimekuelewa. Basi twende nikupeleke ufukweni.
Ah, no babe, nimekuambia nahitaji kukaa peke yangu.
Hello madam.
Yaani Muli, katika siku tuliofeli vibaya ni leo.
Imekuwaje kwani madam? Mimi mwenyewe kuna baadhi ya vitu sivielewi.
Hizi dokumenti ulizoniletea Muli ni feki. Yaani nachoka kabisa yani.
Basi nimeshapata picha.
Kwamba
Nola ametufanyia mchezo. Dokumenti ojia nazo yeye. Ila cha ajabu ameondoka nazo na amezirudisha kwa Kisai.
Alikwenda nazo wapi sasa?
Kwa kweli sijui.
Na hii ni aibu kwa kweli. Yaani kaka Nola ndo kakutuchezea sisi kama watoto.
Mimi mwenyewe nimechoka madam kwa mambo alionifanyia leo. Da, tuna wakati mgumu sana.
Amekufanyia nini?
Acha tu madam, ni aibu, yani nimejizalilisha bila kupenda.
Huyu Nora itabidi tumuundie mkakati, ikiwezekana umchongee hata kwa Kisai.
Hiyo itakuwa mbaya sana. Na ameshajua kila kitu kuhusu sisi.
Hem, subiri kidogo, Kisai ananipigia.
Sasa unampigia binamu wako nini babe?
Nilikuwa na appointment naye. So nataka nimpigie nimwambie kuwa nimecancel ili niweze kukusindikiza beach. Hello?
Hello?
Samahani, uliona kimya. Nimepata dharura kidogo. So hatuwezi kukutana leo.
Sawa, hamna shida, tutafanya siku nyingine.
Okay, sawa. Ongea na wifi yako huyo hapa.
Sawa, mpatie.
Wifi, mambo?
Poa, naona mambo yako sio mabaya.
Hata wewe wifi, naona uko vizuri.
Salamu zako nimezipata. Unajitahidi?
Ya, hata mimi salamu zako nazipata wifi.
Sawa mwaya, endelea kupambana utapata unachokitaka.
Aya wifi, tuko pamoja, ulipo nipo.
Sawa.
Aya wifi, nakupenda.
Kwa hiyo baby, si tutakwenda wote ufukweni au?
No babe, nilikwambia nahitaji kwenda mwenyewe, please. Ama uniamini?
No. Ninakuamini.
Basi niruhusu niende.
Okay. Sawa.
Thank you babe.
Kwa hiyo baby, unakwenda muda gani?
Baadaye kidogo.
Okay.
Asante kwa kuniokoa.
Aya, sawa.
Kwanza, ulijuaje kama tuko pale?
Alinipigia simu, akaniambia kuwa anakuja kukuua. So nije kuchukua maiti yako.
Ha.
Unajua umesababisha matatizo sana. Mwenzako alihisi mimi na wewe ni wapenzi. Na hii situation iliyotokea ndo kabisa.
Kwa nini umechagua kunisaidia mimi badala ya kumsaidia wewe tipo tipo wako?
Mimi yule namfahamu. Huwa hatani kabisa. Angekuua kweli.
Hivi unadhani kuniua mimi ni kitu rahisi? Nisikilize wewe. Yaani pale ungechelewa kidogo tu ningemtoa upepo wote tipo tipo wako.
Ah? Sawa.
Vipi blaza?
Pablo uko wapi? Maana nimefika ile eneo ambalo nielekeza nikakuta yule bigi yuko chini. Nikajua tayari umeshafanya noma mzee.
Mimi tayari nishatoka kwenye hilo eneo. Na hakuna jambo lolote lilotokea zaidi ya maafa tu ya huyo tipo tipo.
Okay, uko wapi sasa hivi?
Niko maeneo fulani hivi na mchumba.
Ah, wacha. Okay. Enjoy your day.
Haina noma.
Halo Keta.
Ame.
Ah, uko wapi sasa hivi?
Niko nyumbani.
Sasa sikia, nataka uje mahali hapa tuzungumze jambo.
Unataka nije tena ili unitumie kama daraja, sio?
Na hapana, nahitaji tuzungumze tu, kuna mambo muhimu sana nataka tuongee mimi nawe.
Hivyo unajielewa kweli?
Kiaje?
Unanihitaji mimi mchumba?
Kwani kuita mchumba ndio ina maana ni kweli au? Mimi nimekuita hivyo kwa sababu tu ya kujikosha kwa blaza. Alafu jua kwamba wewe kuwa karibu na mimi, huo ndio usalama wako. Nafanya kukusaidia tu, yani kama nakulinda. Kwa hiyo sijioni mtu special.
Niache.
Unakwenda wapi? Nisikilize wewe. Siwezi kuruhusu katembea mwenyewe kwa sababu jukumu la usalama wako lipo mikononi mwangu. Hili swala utake usitake, vuta pumzi kidogo, ukimaliza tunaenda geto.
Mimi ndo natoka.
Oh, pendeza. Ah, lakini jitahidi kuwahi kurudi kabla ya mama hajarudi, asije akakuhisi vibaya.
Sawa, nitawahi kurudi.
Okay. Bye.
Naam boss.
Umeshajiandaa?
Ndio, nimeshavaa vizuri kabisa na nimependeza.
Okay, sawa. Nisikilize. Nora ametoka hapa sasa hivi. Ninahitaji umfuatilie hatua kwa hatua ili ujue anakwenda wapi na anakwenda kukutana na nani.
Ah, sawa, usijali boss.
Muli, ukitaka uishi humu ndani kwa amani, basi ufunge bakuli lako na uache kiherehere.
Sawa, nimekuelewa.
Hey, halo KP. Nora ametoka nyumbani sasa hivi na kisa amenipatia kazi ya kumfuatilia, ndio namfuatilia hapo.
Sawa, sasa wewe endelea kumfuatilia. Alafu utaanza kunijuza mimi mahali alipokwenda, kisha mimi nitakuelekeza wewe nini cha kufanya.
Ah, sawa, usijali bosi wangu.
Okay. Karibu.
KP, kwa nini umenileta huku?
Ah, usijali. Huenda hili ni eneo salama zaidi ya maeneo yote ambayo umewahi kufika wewe.
Sawa.
Ah, kwanza kabisa natanguliza samahani, naomba unisamehe. Huenda kauli yangu ya kukuita wewe daraja haikukupendeza. Hivyo naomba unisamehe sana Keta.
KP, licha ya kunikwaza lakini ulizungumza ukweli. Ni kweli kwa mimi nilikuwa nikitumika kama daraja kuwavusha watu kwenye malengo yao. Nikianza na wewe KP, ulijifanya kichana ukaja kwangu kwa lengo la kutimiza mipango yako. Nora pia alinitumia mimi ili afanikishe malengo yake, kwako na kwa Muli pia. Baba yangu pia ni hivyo hivyo. Maybe uko sahihi.
Na ndio maana nimekuita hapa ili kusudi nikuombe msamaha Keta, kwa sababu mimi binafsi nimejaribu kuvaa viatu vyako lakini naona kabisa havinitoshi.
Binafsi yangu KP, nimeshakusamehe.
Asante. Na pia kama itakupendeza, naomba nikuulize swali.
Uliza.
Unaumwa ugonjwa gani?
Ni nani aliyekuambia kuhusu ugonjwa wangu?
No, bali just niambie, tunataka kujua.
KP, kama ningejua nikija hapo utaniuliza hilo swali, wallahi nisingekuja hapa.
Kwa nini? Kwa nini yani Keta?
KP, nimebakiza miezi michache sana ya kuishi hapa duniani, na mara zote najaribu kujisaulisha hili jambo, walau nifurahi hizi siku chache ambazo nimebakiza hapa duniani. Hivyo unaponiuliza swali kama hilo, unanikumbusha kuwa muda sio mrefu sitokuwepo hapa.
Samahani, mimi sina lengo baya. Just nimeuliza tu ili kama kuna namna yoyote naweza kusaidia, basi nishiriki kukusaidia.
KP, hakuna namna yoyote ambayo unaweza kunisaidia. Madaktari bingwa tayari wameshathibitisha kuwa siwezi kuishi zaidi ya miezi 6 kutokana na ugonjwa ulivyonitafuna.
Oh, pole.
Kwa nini mimi lakini? Kwa nini kila siku mimi nakuwa ni mtu ukutoa machozi?
Basi usilie Keta. Nitahakikisha kuanzia leo nakupatia furaha mpaka siku ya mwisho wa uhai wako.
Kweli?
Yes.
Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, mimi hapa nitahakikisha kwamba nakupatia furaha na tabasamu, kicheko havitakauka kinywani mwako.
Nitafurahi sana KP. Kwangu utakuwa ni kama malaika ambaye amejitokeza nyakati za mwisho za uhai wangu.
Keta, usijali, nitakuoa, utakuwa mke wangu na hautakufa.
Final, nilichokuwa nakipambania nimefanikiwa.
Unamaanisha nini Nora?
Nilikuwa napambania kampuni ya babangu na 60% na nimefanikiwa. Na kipindi chote iko nimekuweka pembeni. Ilikuwa haimaanishi kwamba sikupendi KP, ila nilikuwa sitaki kuchanganya kazi na mapenzi.
Bado sijakuelewa Nora, mfafanua unamaanisha nini yani?
Namaanisha kwamba nikiolewa kwenye familia yenu, mimi ndo nitakuwa kiongozi wa kampuni zote mbili, na Kisai sio chaguo langu. Hivyo tafadhali KP, naomba unioe, alafu mimi nitakuachia uongozi na kiti kitakuwa kimerudi katika mikono yako, na hakutakuwa na ugomvi tena, kwa sababu uongozi hautakuwa kwenye familia yenu.
Israel London. This is for you, KP wa Aquino and the Bull from Dar es Salaam, Tanzania.
Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebou qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont accourées.
Ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure
Matin tu cherches, le midi tu cherches, le soir tu cherches, tu trouves rien. On dit Mikolela, on dit Mikolelo, obandi kolela. Ufikapo nyumbani mume wako kanuna, unashindwa fanya nini? Mambo haya endi kote, kazini umefukuzwa, ndani hakuna kitu, na mapenzi ya